Jinsi nilivyokutana na jini Kariakoo Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya 16 na ya mwisho. E bwana, katika sehemu ya 15 tumeishia pale ambapo yule jamaa anasema e bwana, mara kufika kwa mganga pale na tukaweza kukuta kelele nyingi sana, na nilichokumbuka ni hicho tu. Baada ya hapo nikajikuta nasimuliwa na mganga, aniambia umekuja hapa ile siku. Akaweza kunisimulia kuna watu ambao walikuja nao akiwemo ni dereva boda na yule ambao uliongozana naye. Lakini almost sisi yapata kama wiki moja hivi tokea umedondoka chini ile siku, na nimefanya kazi kubwa sana kijana. Hebu akamuonesha pale yule mganga, anasema alikuwa na jeraha kubwa sana sehemu ya mgongo wake. Anasema umeona kazi yako hii kijana, ulituletea majanga sana hapa. Vipi, ulikuwa unataka kuniangamiza au? Akasema mganga, sielewi hata hayo yote unaoniambia. Ndio kwanza kama hivyo unavyoshuhudia kwamba unavyoniambia kwamba mimi nilikuwepo hapa tangia wiki iliyopita, yaani kwa maana kwamba nilipoteza kumbukumbu. Kwa hiyo haya yote mimi hata siyafahamu. Anasema bwana, uhalisia uliopo ni kwamba yule mpenzi wako yule bwana hakuwa binadamu wa kawaida, yule alikuwa ni jini. Na ile siku umetoka pale unakuja huku kwangu, ndio maana ukaweza kujikuta unapotea. Cha kwanza yule alifanya yeye yale mambo mpaka upotee. Sawa, njia ulikuwa unakuja ni sahihi tu, lakini ukajikuta baadaye unabadilisha njia unaelekea Mkuranga, na baadaye ulivyokutana na vijana ili wakulete hapa, e bwana, wale vijana bwana umewaponza, wamepoteza maisha. Yule dereva boda anasema kwamba ameambulia tu kilema, amerudi kwao hapo, lakini yule kijana ambaye tulitoka nao kuanzia Bunju amefariki hapo juzi. Tumepeleka tayari hapo juzi, anasema tumepeleka maiti kwao. Sawa, na hapo nilipo kuna kesi polisi, kwa sababu ndugu zake hawakuelewa. Anasema ndugu yetu amefariki katika mazingira gani? Anasema bwana, imesababisha majanga sana. Na akaweza kumsimulia, anasema kijana ulikuwa anaishi na mwanamke jini, lakini ile ni aina ya jini ya jini mahaba. Yule jini kiukweli alikupenda sana, yule jini alikupenda, hakuwa na nia mbaya sana na wewe, ndio maana ulikuwa unaishi naye vizuri na akikupa utajiri sana, amekuachia utajiri mkubwa sana. Sawa, isipokuwa tu wale ambao walikuwa wanaleta zile kwamba kujifanya kwamba wenyewe wanamfahamu kwamba labda yule ni nani. Sawa, ndipo jambo ambalo limepelekea mpaka nini, mpaka waweze kupoteza maisha. Kwa mfano yule mzee ambao pia alikuambia pale msibani kwamba akakustukia akakwambia bwana umekuja na nani, yule mpaka leo hiyo tulinawe tena duniani, amefariki. Hivi vifo vyote vimetengenezwa na huyu jini, huyu binti. Ile siku alistuka na yeye pia akaamua kuondoka pale katika mazishi, kwa sababu alijua ameonekana na baadhi ya watu. E bwana, anasema mganga alinisimulia vitu vingi sana, na akaweza kuniambia hata yule rafiki yako pia ile siku kifo chake kilimpelekea baadaye kushawishi wewe kwamba uende kwa mganga ili ukaweza kuangalia juu ya afya yako kwamba inaenda vipi, na baada yake akaweza kufanyaje, akaweza kufariki. Lakini pia na yule mdogo wake baada ya kusema kwenda kwa mganga tukafuatilia kifo kimeenda vipi, hawa wote yule ndio msababishaji mkubwa. E bwana, anasema kiukweli, ndugu msikilizaji, nilichoka sana kuambiwa yale mambo kwa mganga. Akasema na wewe ukuwepo katika ulimwengu wa kawaida ulikuwa umechukuliwa siku nyingi sana. Kumbuka, kumbe hata ile ndoto ambayo msikilizaji, mara ya kwanza kabisa naanza kusimulia kikisa, niliota kwamba nafunga ndoa na yule, na chakula cha katika ile ndoa ilikuwa ni nyama pamoja na damu. Kumbe ni ya kweli, kwamba ni kweli nyama pamoja na damu. Lakini akamuuliza mganga, na maana hata zile damu mimi nilikunywa? Akasema hapana, wewe hukunywa zile damu, lakini ulikuwa katika ulimwengu ule ule ni ulimwengu wa majini, walikuchukua siku nyingi sana. Na ndio maana ambavyo ndugu zako na pamoja na marafiki zako ambao wamekuzoea kwa kukuambia kwamba uonekane ni sahihi, wewe kuwepo hapa duniani uchukuliwa katika ulimwengu mwingine, japo ulikuwa unafika siku moja moja sana. Kwa hiyo ulikuwa unajiona kama unaishi hapa hapa. E bwana, nakwambia ndugu msikilizaji, nilichoka sana. Lakini aliweza kuniambia kwamba yule mganga bana, yule jini kwamba alinipenda sana, ndio maana na ile ilikuwa ni jini mahaba, ndugu msikilizaji. Lakini mpaka leo hii nimeweza kupoteza marafiki pamoja na yule ndugu wa karibu, kama ambavyo mfuatilia hiki kisa. Anasema kwamba niliumia sana, lakini baada ya hapo nikaweza kumwambia mganga, kiukweli mimi nakushukuru sana kwa haya ambao umenisaidia, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Sasa malipo anakuaje? Anasema niliweza kumshangaa mganga sana. Anasema waganga wengi nilichokugundua kupitia hiki kisa changu, aisee, waganga wa kweli mara nyingi huwa sio matajiri. Anasema yule mganga licha ya ile kazi ambayo amefanya kubwa ndani ya wiki na amejeruhiwa, akaniambia bwana, hapa malipo ni shilingi 250. Nikamwambia mganga, unasemaje kwamba mimi na pesa, mimi na duka Kariakoo, mimi pia nina mali. Amesema inakuwaje hii pesa, mimi naweza nikakupatia wewe pesa, umeniokoa sana mganga. Anasema mganga akamwambia hapana, akamuonesha sehemu ya kiringe aweke 250.
Anasema yule jamaa katika kujisachi alikuwa na shilingi 500 mfukoni na hela zingine za noti noti nyingi. Akaweza kumwambia mganga, basi kuna shilingi 500 hapa. Mganga alikataa, akasema kaombe chenji, njoo ulete 250. Eh bwana, waganga ni watu wa ajabu sana ndugu msikilizaji. Anasema nikatafuta ile chenji na baadaye nikamwekea pale 250. Akaniambia nenda kijana. E bwana, nakwambia ndugu msikilizaji, kuanzia hiyo siku sijawahi tena kukutana na yule jini wala hajawahi kunitokea katika mazingira yoyote ile. Lakini vifo, nikikumbuka kifo cha marehemu rafiki yangu, mdogo wake pia na hao wengine ambao wamefariki vilivyosababishwa, aisee, huwa anachoka sana. Anasema lakini katika majini, ndugu msikilizaji, yani omba ukutane na jini ambaye kama huyu anakupenda. Wako wafanyabiashara wenzetu wengi sana ambao tunawafahamu, nao pia wana visa vingi sana, na karibia wafanyabiashara wengi sana Kariakoo na sehemu zingine, utajiri wao ni wa kichawi sana, na wengi sana utajiri wao unalindwa na majini. Anasema majini wako wengi sana Kariakoo. Kuna nyumba zingine utakuta apartment nzima au nyumba ukaona tu ni Waarabu wa kawaida au ni watu wa Bongo wa kawaida ambao wanaishi mule, kumbe ni majini wamechanganyika ndani yao au majini peke yao wanaishi. Hayo mambo yapo sana Kariakoo. Tunapishana na viumbe tofauti tofauti vingi sana. Anasema kwamba msikilizaji, nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana kwamba wale viumbe aisee wakipenda wanakuwa na wivu zaidi ya binadamu kwa kweli. Sasa basi, huu ndo mwisho wa hiki kisa chetu, tukutane katika visa ambavyo vinafuata. Sasa basi, e bwana, hapa kuna simulizi nyingi sana kiukweli. Simulizi ninazo nyingi nyingi nyingi. Kwa mfano, hii simulizi imeweza kuchukua vipande 16. Almost kila kipande kina dakika 10. E bwana, jambo ambalo linachukua muda kweli kuziandaa na hivi kuzirekodi. Sasa basi, kitu ambacho nakuombeni, sawa, nimeona comment za watu wengi sana. Ah, bwana, tumeipenda story, vipi tukuchangie pesa? Hapana, bwana, mimi pesa nashukuru sana. Mimi support yenu ambayo naitaka tuelekee pale YouTube. It's Ommyd channel. Hii ni channel ambayo yani sijawahi kuposti chochote kila ese. Nendeni pale mka subscribe. Ili subscribers mkiwa wengi ese, mimi kwa nitakuwa na posti kazi nyingi sana na mtaweza kuenjoy sana. Hii simulizi mimi ninazo nyingi sana, watu wananiletea nyingi sana ninazo. Kwa hiyo sasa subscribers mkiwa wengi kule YouTube inakuwa ni rahisi. Story kama hii hapa naweza nikaitengenezea ikawa na lisali moja tu nikaiposti kule kwa mara moja na mtu ukafuatilia ukajifunza vitu mbalimbali jamani. Sawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kulikoni dakika 10, dakika 10, dakika 10 kidogo inachukua more time. Kwa hiyo naombeni kwa support yenu. Hii page ina followers wachache sana au ni wachache katika page. Sawa, ni wachache sana lakini nimeona kwamba wako active. Yaani unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa na page kubwa ina followers 200,000 lakini followers wale wasiwe active. Lakini nashukuru naona engagement yenu kwenye comment section, mnaonesha kwamba mpo na kwamba mnafuatilia. Sasa basi, kwa umoja wenu nawaomba ninyi ambao mnafuatilia na mnavutiwa na simulizi mbalimbali, na nendeni pale YouTube mkasubscribe ili nianze kushusha kule kazi na hizi simulizi nitaziboresha vizuri sana kwa kutumia sound nzuri, kwa kutumia videos hivi ambavyo vitanikosti mimi pesa mimi mwenyewe binafsi. Najua pesa yangu mimi mwenyewe binafsi, lakini wewe ninachokitaka support yako ni kwenda tu kufanya kusubscribe tu ile channel. Kwa hiyo ukienda kusubscribe pale, mkiwa subscribers wengi, hii itanipa moyo mimi kushusha kule. Sasa nikaposti kule wakati subscribe wenyewe 20 10. I say naombeni sana, endeni kule mkasubscribe, nitaposti kazi nyingi sana. Nadhani tutajifunza vitu vingi sana katika huu ulimwengu. Kupitia simulizi unaweza kujifunza visa na mkasa vingi sana na ukajua mambo ambayo yanawatokea watu wengi sana katika ulimwengu na mkaweza kujifunza kwamba ni vipi vya kuepukana navyo na namna gani uishi. Sawa jamani. Basi see you next time, tukutane katika simulizi hapo ambayo inafuata.